Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Ukipitia kwenye Insta story ya Harmonize utakuta kuna videos ameziweka akiwa na Malaika Cute. Video fulani hivi kama za kimahaba mahaba.
Sio kimahaba, ni mahaba yale.
Ameandika machine is machine, bombo clat. So Harmonize bwana na Malaika ni muda mrefu wamehusishwa kwamba pengine kuna mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini pia kama unakumbuka kipindi Harmonize ameshinda tuzo ya TMA, Malaika alikwenda kumchukulia tuzo ile. So ni muda mrefu sana wamekuwa na huo ukaribu na watu wakiwahusisha kama pengine ni mtu na mpenzi wake. So kwa hiki ambacho Konde amekiweka Insta story kinatoa majibu sasa. Je, ni kweli penzi limenoga au pengine kuna kitu kipo? So tuko hapa kuzungumza. Hii ni recap, niko na Jacob lakini pia Chris tupo naye kisauti, kimwili hayupo kama tulivyosema, lakini pia tunapewa nguvu na ndugu zetu hawa wenetu Maembe Motors, wakali kabisa wa kuagiza magari kutoka Singapore, UK na Japan.
Yeah.
Kama unapenda kupata gari yako ya kwanza kabisa, gari yako ya maisha, basi wafuate Maembe Motors, na wako na vitu vizuri sana. Ukiagiza gari kwao unapata service ya bure, mafuta ya bure, full tank kabisa. Unakabidhiwa gari yako ikiwa imejaa mafuta ya kutosha, lakini pia unapewa ushauri, wanakuambia njoo uone thamani ya pesa yako. Wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, Elite Tower, floor namba 9, ofisi namba 109. Wapigie simu 0769135041. Instagram maembe_motors, Facebook Maembe Motors, lakini pia Twitter ama X Maembe Motors. Konde anasema machine is machine.
Machine is machine. Unajua hivi karibuni alikuwa na share videos kwenye Insta story yake, mara anapata vinywaji vilevi. Akasema kwamba nikishalewa sasa nitasema nimpendaye. Unaona, alafu kuna muda akawa anaimba ule wimbo wa Diamond, nimpende na yeah. Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sasa. Hatimaye naona kuna kitu kimefanyika leo.
Mimi nimeangalia zile video pale ni uwanjani, uwanja wa mpira, na hisi ni uwanja wa mpira wa KMC ambao uko Mwenge pale.
Yeah. Okay.
Umeona? Naona kama kuna wapiga picha wanapiga picha hivi nini, si kama pengine nilikuwa ni kazi au umeonaje ile?
Unajua ni ngumu sasa hivi kidogo kuliweka kwenye engo hiyo ya kwamba ni wapenzi moja kwa moja, kwa sababu unajua tangu mwanzo wanasemaga rumors has it, si ndio? Yaani ni kama tayari kuwa kuna kitu fulani kimekusha kutengenezwa baina ya wawili hawa, hata kipindi kile mpaka kumpa mamlaka kwenda kwenye tuzo za TMA kumpokelea badala yake na mambo yote ambayo tayari hapa hivi karibuni yalikuwa yamekwisha kuchukua nafasi. Mimi nikizitazama hizi video pia naungana na wewe, au naweza nikasema kuna mawili, maybe ni project, inaweza ikawa ni tangazo, ni video, ama kuna kitu chochote ambacho kinakuja kumhusisha Harmonize, lakini pia anaweza kawa ni mpenzi wake, kwa sababu ni muda tayari umekwisha kupita Harmonize akiwa single, na tangu mwanzo alikwisha kutuweka wazi kwamba anapenda wanawake wenye mizigo, and kuhusishwa kwake na Malaika wawili hawa ni kama unajua sometimes mnaweza mkawa washikaji, lakini kutokana na ukaribu wenu na wananchi kutokuamini ya kwamba kuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, yaani kuna ushikaji huo ama kuna mazingira yote ambayo yanaweza yakawepo bila kuhusishwa na mapenzi, yanaweza kuwapelekea nyinyi mkawa wapenzi, si ndio? Unakuta labda hapo mwanzo Malaika na Harmonize walikuwa ni washikaji tu, lakini zile speculations za mashabiki na nini wakaona okay, huku tunaweza kuondoka, ukizingatia Malaika ni mrembo na ana vitu ambavyo ana material yale ambayo Harmonize anayapenda, yeah.
Ambayo anapenda Konde.
So ni 50-50, labda tulipe muda swala hili, lakini hizi videos zinatengeneza sintofahamu. Unajua yote heri. Ukimtazama Malaika ni mrembo ambaye wengi tumemfahamu kwenye engo ya maarufu ya mahusiano. Ukiachana yule jamaa ambaye yupo Wasafi Media, Ricardo Momo.
Kadomomo. Mumewe kabisa.
Yeah. Baada ya hapo tumeona tu maarufu wake kama socialite na nini, lakini ni engo ipi ambayo labda ilikuwa inahitaji kuzungumziwa zaidi, ukizingatia yeye na Harmonize hapo mwanzo hatukuona ukaribu wote. Kuna kipindi mpaka alimchafua kwenye interview ambayo alifanywa na Chris kumuita takataka na nini, lakini kwa sasa hivi
Na Chris, yeah.
Kuwa na ukaribu na Harmonize, jinsi ambavyo amekwisha kuzungumziwa jina lake ambavyo sasa hivi limekwisha kutembea kwa Afrika Mashariki, na ukizingatia kwa urembo wake, ukubwa umbo lake. Kuna kipindi tulikuwa tunaona zile video alikuwa na trend yuko na Mwijaku kwenye tuzo za TMA Nigeria, wameziposti, afu watu wanasema hii ni bebe ya wapi, mbona kama nyama zimezidi sana na nini. Sasa ili aendelee ku maintain kwenye kuzungumziwa huko ndiko ambako anapaswa kuwa. And Harmonize ni benki ya umaarufu hasa upande wa mahusiano. Ukiwazungumzia mastaa ambao wanajua kuwa treat watoto wa kike vizuri, watoto wanapewa ma range, watoto sio na wanapatiwa vitu ambavyo wanavihitaji kama sehemu ya mahitaji kutokea kwa mwanaume. Huyu jamaa ni sehemu ambayo unajua ni kipaji, sio kila mmoja ambaye anaweza kufanya hivyo eh.
Okay.
Wewe mtu kutoa range zaidi ya moja kwa mtu umpendaye sio kitoto, unajua. Yaani kuna vitu unaweza ukaona hii kitu inawezekanaje, lakini huko ndiko sehemu ambako mtu anaimudu mzee. Sasa sijajua kwa sasa hivi kama Malaika atakuwa ni mpenzi wa jamaa, atampa nini huyo?
Okay. So tuweke wewe uko upande gani?
Kwa sasa hivi ni ngumu kidogo kucertify moja kwa moja kwamba yeah, mimi naweza nikawapa muda, licha kwamba naamini chochote kinaweza kutokea, kwa sababu wewe unafahamu mahusiano ya Harmonize sasa hivi.
Tuwape muda. Hizi video ni mpya? Hapana.
Yeah, ama Malaika
Hapana. Malaika haeleweki wewe.
Eleke.
Haeleweki. Inawezekana labda hizi video ni mpya kweli?
Naziona kama ni mpya. Yeah, si ameziposti sio muda, no?
Au labda walishoot muda mrefu ila akaamua kuziachia kipindi hiki.
Ama kuziachia sasa hivi eh. Aise, kuna hiyo video hii inawezekana, kuna hiyo video moja ile kambeba mzee, afu kama nakimbia naye hivi, afu kuna hiyo ngoma ya Professor J Zaidi ya mentali inasikika eti mzigo huu ni mzito utafika nao salama. Oya, inasadifu ile jamaa kaumudu nini vizuri.
Salama.
Sasa kama kazi za kumudu kubeba pale kwenye mambo mengine inawezekana kaka.
Mi naamini kama wakiwa ni wapenzi, lakini itakuwa ni penzi la muda mfupi sana. Hebu nimpigie simu Chris hapa. Kama wakiwa ni wapenzi, itakuwa ni penzi la muda mfupi sana.
La muda mfupi. Na ndicho nachokiona mimi pia ndicho ambacho nakiona pia.
Itakuwa penzi la muda mfupi sana. Chris,
Oi.
kama kawa
Shwari shwari sasa.
Harmonize anatuambia bwana, mashine is mashine. Sasa hivi
Haijalishi kama ni OG ama fake.
ukipita kwenye Insta story yake unakuta video nyingi sana na Malaika. Vipi? Tuseme penzi ndo limekolea nazi au tuseme ni kazi ile?
Okay, kwa issue ya Harmonize na Malaika, kwangu mimi I don't see kama ni mapenzi serious, unaelewa eh? Labda ndo yale wanasema sogea tukae ama ni nini, ile changamsha nini ile, lakini sio mahusiano ambayo hivyo. Inawezekana kweli amri za sita zinavunjwa sana, lakini siamini kama ni mahusiano ambayo yatakuwa serious kwa sababu nyingi tu ambazo tukianza kuziongea hapa itakuwa labda sio vizuri sana, lakini kitu ambacho naamini hiyo sio couple serious.
Okay.
Harmonize anaweza kama amefanya hivi kuchangamsha game, ingawa vinafanyika vitu vya mahusiano, watu wazima wanavielewa. Inawezekana vinafanyika vitu vya kwenye mahusiano kwa maana ya uvunjaji wa amri ya sita, lakini kusema ni mahusiano no, kwa sababu hapa it's like ni win-win situation.
Kwa
Harmonize labda anamtaka pia Malaika, basi ndio hivyo, kutengeneza story mbili tatu za hapa na pale, lakini nafahamu kwa nguvu ya Harmonize, Malaika sio mtu wa kusema kwamba hahitaji hii fame sasa hivi, kwa sababu imagine Harmonize ana mengi sana ya kufanya azungumziwe. Malaika bila hili la Harmonize ungemzungumzia kwa lengo gani? Ukimtoa kwenye issue ya ex wake, mwanaume wake aliyekuwa amemuoa Ricardo Momo, hana story nyingine hivyo ya kusema inaweza kukaa kwenye rotation kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri Harmonize ameona kwa wakati huu ana mambo yake ambayo pengine anahitaji ili kutengeneza story kutoka kwa Malaika, au sio? So sioni kama ni mahusiano serious, hakuna cha penzi kukolea nazi wala nini, anachangamsha genge tu, ingawa ndio hivyo, amri pengine zinavunjwa.
Ukimtazama Harmonize ni mtu ambaye anapoamua kuwa na mtu kwenye mahusiano, hata kama ni ya muda mfupi au muda mrefu, sio mtu ambaye ana mkono mfupi, anatoaga sana hela. Na Malaika anasema yeye kwa mwezi anatumia kama milioni 20 hivi kwenye mwili wake.
Yes.
Yawezekana Konde pale anamwaga sana pesa kwa Malaika pale.
Ah, sio rahisi wewe. Konde, unajua Konde akimspoil mtu waga anaweka wazi. Kumbuka tu hata kipindi anamnunulia perfume Kajala, alikuwa anaposti kwamba anapenda perfume hizi, ni vitu kama hizo. So kama kuna kitu chochote amefanya kwa Malaika, sidhani kama angeshindwa kuonyesha. And I believe hakuna kitu ambacho amekifanya kwa maana ya kumspoil. Yaani Malaika kuwa na Harmonize ni ndio kuspoiliwa huko. Haihitajiki tena sijui kununua vitu sio nini nini. Yaani unajua kuna levels pia, ushaelewa eh? Kwa hiyo kwa level ya Malaika kuwa tu na Harmonize, hiyo ni sawa sawa na kununuliwa labda hizo Rangers ambazo zitatoa kina Kajala na wengine.
Kwa hiyo sioni kama kuna hayo mambo yasema sijui anampa hela sijui vitu gani gani. No. Hapa ndo vile hapa kidogo labda akikwama hapa na pale, lakini not to that extent ya kusema kwamba eti mtu unamspoil mwanamke wake kama ambavyo ilikuwa kwa Kajala, unafahamu?
Labda Sio inawezekana Malaika hajambulia hata 100 pale.
Yeah. No, sio kama jambo hata mia chenchi atakuwa kuokota kaokota sana, lakini tunazungumzia, unajua kumspoil mtu una Harmonize alikuwa anatoa baadhi kabisa, anajisacrifice kwa ajili ya kumfurahisha Kajala. So huoni Harmonize akifanya hilo kwa Malaika. The same thing kwa Posh Queen. Uliona Harmonize baada tu ya kuwa na Posh walishaanza vacation hapa na pale, treatment ambayo Harmonize alikuwa anampa Posh ilikuwa ni noma sana. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu tayari so far sijaona kitu ambacho Harmonize unaweza kusema amefanya kwa Malaika, na huwezi ukaniambia kwamba hiki labda hajaamua kuonyesha.
Hello? Na next labda network.
Yeah, kata mpigie tena. Mimi ni ambacho ningependa pia kufahamu kutokea kwa Chris.
Network.
Naona kama tayari amekwisha kuhalalisha haya mahusiano. Yaani kayaona moja kwa moja. Ni kama alikuwa anasubiria tu vitu fulani viweze kujitokeza, Harmonize ama Malaika aweze kuvionyesha, aweze tu kusema kwamba yo tayari. Wewe sijui kwa upande wako unaonaje?
Kwamba
Wako kwenye mahusiano, yeye unaona kabisa hili ni penzi.
yani mimi alichosema Chris hapa naweza nikamuunga mkono. Yawezekana ikawa ndio ile kwamba chapa ilale.
Tupeane push kidogo, tusaidiane maisha.
Yani kwamba ile rafiki wa faida, unaelewa, lakini sio ile kwamba penzi kabisa.
Yeah.
Ndugu yangu.
Yeah, naona napita sehemu ambayo kidogo mtandao uko down. So anasema kwamba siamini kama kuna hivyo vitu kwa sababu tayari Harmonize vitu vyote ambavyo amekuwa akiwafanyia wanawake zake amekuwa akionyesha. So kwa nini asionyeshe kwa Malaika? Maana yake havipo, hakuna vitu vikubwa ambavyo amefanya. Achilia mbali au mahitaji labda bwana nisaidie na shida ya kitu fulani, milioni 1, 2, 3. Hivi ni vitu vya kawaida kwa level yake. So tunazungumzia vile vitu vikubwa vya kusema unamspoil mwanamke kwa level ya Harmonize ambavyo amekuwa akiwaspoil wanawake zake. So yeah.
Chris. Chris.
Oi.
Kwa nini imekuwa ni rahisi sana kuhalalisha hili huba la wawili hawa?
Kwa Harmonize kulihalalisha.
Yaani kwa upande wako ambacho umekizungumza, kwa nini umeona ni yani kwa nini umeona moja kwa moja hapo kwenye mahusiano? Huoni kama maybe kuna kitu labda kinatengenezwa, ni project labda ni kitu fulani kinakuja kutokana na hizi videos na nini?
Yes, inawezekana ni kazi. Yaani mtu atakayeamini kuna kazi, mimi niko naye sawa kabisa. Kwa sababu ninasema hivyo, sisi tunawajua dada kwenye hii industry, au sio?
Yeah.
Na wasanii hawa wa kiume tunawajua vizuri. Kwa hiyo hatutaki kuongea vitu ambavyo vitaleta kwa disrespect watu, lakini I do believe hakuna mahusiano kati ya Harmonize na Malaika, au vipi? Labda ndio hivyo, tufikirie maybe unaweza kushangaa kwenye moja ya video za Harmonize Malaika akaja kuonyesha pale atingishe tingishe lile bomb bomb na nini, au sio? Inaweza vitu kama hivyo, kama ilivyokuwa kwa Nicole. So Nicole kwenye video ya Harmonize ile ya ilikuwa inaitwaje ile ngoma yake ya kwenye nini?
Bedroom. Bedroom.
Yes, bedroom, yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiona. Maybe kuna kazi inaweza ikawa inatengenezwa. Na kwa video ambazo nimeziona jana sio ilikuwa wapi pale?
Sema jamaa ana historia mbali na hizi nyama nyama hizi eh? Bedroom ilikuwa nani wewe?
Niko.
Niko.
Nini?
Nakwambiaje Chris? I say Harmonize kweli ana historia mbali sana hizi bebe za nyama nyama I say. Nimezungumzia bedroom nikiangalia ile toto afu na ukiangalia alipo sasa hivi.
Ni Nyash boy, Nyash boy.
Yeah, for sure.
Sema inabidi ndugu yangu hata huko Mbeya tumtafutie Konde bwana, huko mtoto mmoja Kinyakyusa mwenye mashine.
A big machine.
Sasa huku Mazigo si ndio alikozaliwa?
Yeah.
Inabidi Konde atembelee Mbeya bwana.
Konde ajiongezi, labda amekuwa mvivu.
Sasa sehemu zipo kabisa za watu wenye mashine.
Huku ndo Mazigo alikozaliwa huku.
Sasa anahangaika nini bwana na wa huku da.
Anajua bwana Konde ni mtu ambaye anatufuatilia sana, so inabidi take notes hapo, achukue ushauri.
Hivi ni nani kati yenu ambaye alisema kwamba kama kuna bebe yote maarufu ambaye ana zigo asubiri zamu yake kwa jamaa kwa sababu ndo vitu apendavyo?
Mimi na Chris.
Ni wewe au Chris ndo alisema hivyo?
Sikumbuki ni nani.
Shasahau mimi.
Mnakataa. Kuna mmoja wenu kuna siku alisema kwamba ni hizi bebe zenye mizigo hizi.
Sawa.
Yaani kiufupi unasikia Jacobo?
Yeah.
Kiufupi ni kwamba bidada yote atakaye kuja kwenye industry as long as ana nyashi.
Unajua yupo kwenye rada.
Labda itokee ana mtu ambaye anajua Harmonize level hizo haziwezi. Lakini kama hana mtu basi kwa hivyo bwana Konde lazima kidogo atie sign.
Au sio? Chris bwana, asante kwa time yako.
Pamoja sana.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo bwana tu. Konde Boy ameachia video kwenye Insta story yake pale akiwa na Malaika, ameandika machine is machine, wakiwa wanabebana na vitu kama hivyo. So mimi nimeangalia naona maybe labda ni kama kuna kazi inafanyika, lakini yawezekana pia amri ya sita imevunjwa kama anavyosema Chris.
Kuna walakin Chris Favors.
Yeah, inawezekana. So wewe pia tuambie mtazamo wako ni upi baada ya kuona video hizi, na asante kwa kuwa na sisi hadi wakati mwingine.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.